Guys, welcome all to my YouTube channel, and today I'm hosting a very amazing guest from Ukambani. Tutakuwa tunapiga story na yeye tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake. So let me bring him kwa studio yetu. Nimwita hata sijui ni
Kana kiloko kacho.
sijui ni Jackson, sijui ni Masekete. Ha.
Zote ni zangu: Jackson Masekete, Mr. Kuvangithia, Mr. Kutungithia, Mr. Chairman, Mr. Ngundekeze, Mr.
Aha.
Susui.
Eish. Okay, anyway, acha tutumie Masekete juu that's what you hiyo ndo tumekuzoea nayo. Masekete, hii jina Masekete ulitoa ili mbona?
Masekete is a song that ilitrend sana mwaka wa 20 2018. Mwezi wa pili hapo hivyo ndio niliachilia hiyo song. Yeah. Na Masekete ni jumuisho ama kujumuisha vitu mahali pamoja, si ndio? Ni jumui
But sisi tunajua Masekete kama kitu like kindu kithuku.
na si ni majini, mapepo, masolombombo.
Eh, mbona ukaamua? Aha.
Si mimi najiita Masekete.
Eh. Oh, ni watu.
Niliimba wimbo ambao unaitwa Masekete, ukawika dunia yote, acha niseme Kenya yetu yote, na wimbo ukapenya na watu wakaanza kuniita hivyo.
Aha. Oh. Mhm. Mm. Mhm.
So once they are calling me, they are not calling I Jackson as Masekete, but wanaita wimbo.
Mm.
I don't take it personal.
Mm.
Yeah.
Yeah, 'cause nikienda mahali tu niseme Masekete itajulikana. But sasa Jackson Mutinda watu hawajui.
Hawataelewa sana.
Hiyo song ya Masekete ndio ilikuwa song ya kwanza kabisa kuimba ndo iende viral ama ilikuwa after some several songs?
Wimbo wa kwanza niliimba mwaka wa 2011.
Mhm.
Ilikuwa inaitwa Eka Manene. Ilikuwa ni volume yangu ya kwanza ya nyimbo kama nane.
Mhm.
Volume ya pili niliimba mwaka wa 2015. Ilikuwa inaitwa High Five.
Mm.
Ilikuwa na nyimbo sita.
Mhm.
Na volume ya tatu ndio hiyo sasa ilikuwa inaitwa Masekete. Niliimba mwaka wa 2018. Yeah. So ilikuwa ni volume 3.
Mm. And so far industry inakupeleka aje?
Vizuri sana. Si unaona hata wewe, si unasikia tu kila mahali ni Mr. Chairman.
Eh?
Eh.
Okay, nasikia yes, lakini hey, mambo ni mengi.
Kama vile kuja nazo.
Eh? Vile tunaona kama juzi juzi like upatangi attacks mob kama juzi you had a very good performance pale Kamba Festival. Sasa nikienda kwa comment section ya watu nili eh.
Unapata attacks ni nyingi. That's very normal. Usipende watu wakati ambapo wanakusherehekea na kukushabikia na kukufurahikia sana.
Mhm.
Hata maandiko yanasema kana kwamba wakati ambapo utampenda Mungu, dunia haitakupenda.
Mhm.
Na dunia si dunia kama haina watu. Dunia ni watu. So huwa ninatarajia tu chuki kutoka kwa watu.
Mm.
Na wananipatia motisha ya kwenda, ya kuendelea, ya kujisukuma, ya kufanya vitu vipya kila kuchao.
Mm. Mm.
Kwa sababu I am not there to make them happy, but I am there to make myself happy and the real fans, and also to push maisha yasonge.
But at the same time kuna wengine pia wako positive, so si ati ni kila mtu alikuwa negative.
Si kila mtu, ndio sababu nikasema nipo kwa sababu ya kujituma, kwa sababu ya wale ambao wananifanya niendelee kufanya kazi.
Uh-huh. Mm. Mm.
Na sana sana kwa sababu yangu, maana huu ni wito. Uimbaji ni wito.
Mm.
It's a call.
Mm.
Yeah.
Na tukiangalia among the artists wenye walikuwa pale, you are the only artist, if I'm not wrong, mwenye alikuja na bibi yake.
Of course, yes.
Why? Mbona uliamua mlete watu wamuone?
Not even watu wamuone, but it's good to walk with your baby if you really love her. It's good to walk.
Yes, the lucky one. Unamwitanga hivyo pia.
Yeah, it's good. Yeah, it's good to walk with your darling.
Mhm.
Ukiona mtu anakulia jugu kwa mfuko, huwa hataki, huwa ina maana ni kama sitaki niseme uchoyo ama sitaki niseme nini, ni kama anaficha.
Mm. Mm.
Ndoa si kitu cha kuficha, na ukioa furahikia mkeo, furahikia mmeo. Ukiona mtu ambaye anaficha mumewe, sasa unaficha mume wa nini? Unaficha mke wa nini?
Si maybe attack.
Attack za wakuatakiwa atatakiwa.
Unajua mtu akitry kukuattack aone akufikisi, maybe ataenda kwa your wife.
There was time she was the lucky one alikuwa na mimba, akapigwa picha, tukaenda hospitali wakati tulikuwa tunaenda kuona gender ya mtoto, tukachukua video tukaweka katika YouTube yake ya The Lucky One Masekete Family, na pia watu wakakuja pale na sijui tutaziita positive comments ama ni negative comments, I don't know.
Mm. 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 Mm.
Zikawa ni nyingi nyingi tu, mara wewe unatuonyesha nini, sijui nini, mara sijui unajua mtu kuonyesha mimba inaweza mtoto anaweza kufa, sijui sasa atauawa na nini?
Negativity mob. Mm.
Wakufa kutoka kitambo. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia, nalikujua ukiwa ungali katika tumbo la mamako.
Mm.
Kumaanisha Mtoto wangu alijulikana akiwa katika tumbo ya mamake. So kama ni kufa angekufa hata akiwa kwa tumbo. Hangeuawa kwa sababu ya kuonyeshana mimba. Hangeuawa kwa sababu amezaliwa na akaonyeshana kwa mitandao. So kuficha ndoa ama kuficha familia ama kuficha mtu wako, kuficha watu wako, it's like now there is that hidden thing that you are doing. You don't want your wife to know, you don't want your man to know. Yeah.
Okay, but apart from that, pia this week, sijui ni juzi, nimeona ume upload a video, not a video, a picture yako na mtoto wako.
Yes.
Then according to vile mi husikia eti mtu hafai kuleta mtoto kwa mtandao akiwa mdogo, sijui mara anaweza kuwa na bad omen, sijui nini. Don't you believe in those things?
I don't believe in such nonsense. Mimi ndio nilitukana shetani nikawasema watu waregeshe Masekete. Sasa how should I be afraid of the devil? No, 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 no. Siogopi shetani. Mimi ndio mrarua, mimi ndio mramba. Mimi ndio nyinyi ni nyongezi ya satani nyage.
Hey, Masekete.
Eh.
Okay, let's go to something that has been trending in Ukambani about your dad. Your dad. Unacheka kwanza.
About my dad.
Yes. Si unamwitanga dad everywhere in every interview that you do.
Okay, my dad in ministry.
Yes.
I don't want to talk about it because
Oh. No, si hata si yenye unataka si yenye hata unataka kutujibu. It's about this Kamba Festival. Alisema hata my son hakukuwa amealikwa. Is it true that hakukuwa umealikwa for Kamba?
No, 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 mimi nilialikwa.
But see, that's what tuliona amesema.
Sikusikia kama amesema hivyo.
There's an interview niliona amefanya akasema ah, ah.
I thought about, nilikuwa nafikiria ni hizi mambo na ya hizi songs zinaimbwa za dissing.
No, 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 no.
Aha.
No. So tuliona ameongea akasema yeye vile hakualikwa pia ako sure pia my son alienda tu for nini, for fans, hakuwa amealikwa, ndio maana hakukuwa kwa posters.
No, no, no. Okay, walinipigia simu more than five, walinipigia simu more than five times. Na vile vile nilivyoitikia wito wao, kuna ka video tulitengeneza nikiwa Matuu, tukiwa tumeshikilia mabango na iko kwa TikTok kitambo tu, na nikarecord nyingine nikialika mashabiki zangu ama mashabiki wangu pia, tukialika watu na yale mabango na kuwekwa kwa posta, si kumaanisha sasa ndio umealikwa rasmi. Umepigiwa simu, umeambiwa njoo, tena umealikwa official. It's good to go and support them. Cha pili, mimi ni msanii mkubwa, mimi si msanii mdogo. Naweza nikasema maybe hawakufikia malengo ya kumuita Solo ama kumuhusisha kwa the event, but mimi walinialika. I don't want to say that they paid me, but it's good also to clear the air that yes, I'm among the artists who were paid good money to perform. Maana bado mimi sio mtu mdogo, na Ricky B si mtu mdogo, Nicholas Kioko si mtu mdogo, wale waliofadhili ile event sio watu wadogo, na pia mashabiki walilipa pia.
Yeah.
Unaona? So hatukwenda tu tujionyeshe. Ikawa ni event ya kwenda kujionyesha, siwezi nikaenda. Ya kufanya nini sasa? Nimejenga jina niende nikajionyeshe, nianze kuzunguka huku? No. But kile ambacho sikuweka kwa akili sana ni zile pesa ama ni pesa ambazo ningelipwa. Kile ambacho niliweka kwa akili sana ni kana kwamba nikienda kwa Kamba Festival, I'll be supporting our own. Nitakuwa na support Kamba mwenzangu, na ni vizuri kusimama na Wakamba wenzetu, kando na hela, kando na kila kitu.
Pia juzi tumeona umepost, like last month tumeona umerelease ngoma na Rose Muhando. First, congratulations.
Thank you.
Juu in Ukambani tuseme you are the first one, no?
Niko wapo wengi, wamo wengi, lakini mimi ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wameimba na Rose Muhando kutoka Ukambani.
You are among the first ones. Eh. So what should we be expecting from you now?
Niko na wimbo ambao nimeimba collab nzuri na kubwa sana ambao nataka tuachilie ikiwa video na dada mmoja wa Ukambani ambaye sauti yake ni nyororo. Sauti inatoa nyoka pangoni.
Hautatupea hint ni nani?
No, sitaki kusema ni nani, maana ni wimbo mtamu sana. Wimbo ambao tuliuimba studioni mpaka machozi yakanidondoka. Yaani ni wimbo ambao ninajua utaponya nafsi za watu. Wimbo utapenya na utakwea milimani kuponya watu.
So when should you be expecting it?
Anything else? We are still working on the project. Maana audio ishaisha, tunapanga vile ambavyo tunaweza tukatoa the video. Yes.
Okay, as we are finishing this show, maybe we can talk to your fans.
Waende pale kwa YouTube wa search Jackson Mutinda Masekete, wa follow page yangu. Tunaelekea 100,000 subscribers, tuko 97,800. So tumebakisha tu watu kidogo tufikishe 100,000, tuweke sherehe. Waende kwa The Lucky One Masekete Family, wa like page, wa like, wa follow page nini yetu, wa subscribe, sijui inaitwa hivyo.
Wa subscribe. Yeah.
Waende kwa Facebook, ni channel yangu, nini yangu, page yangu ni Jackson Mutinda Masekete. Na kuna another guy ambaye anatumia jina langu na picha zangu kwa mitandao, but we are still working on it. Bado tunamfuatilia Facebook.
Facebook kama wapi? Uh-huh.
Ameweka picha zangu, jina lake ana trend na jina langu, anaweza enda kwa walls za watu akatukana watu wakafikiria ni mimi nimewatukana. Mimi ujinga wa mitandao niliacha kitambo sana na nilitoka huko. Nikiimba Masekete ikivuma sikufanya kiki. Nikiimba Vangi na kila kindu sikufanya kiki. Nikiimba High Five sikufanya kiki.
Kelele, yeah.
Uzo upuzi na ujinga na ushenzi wa mitandaoni, unainuka tu unasikia tu ufanye venye unataka. That's lowering my dignity. And I am there to make sure that my brand is firm, cool, good, and acceptable all over the platforms or all over the companies or maybe all over the world.
Yeah, sisi kama fans wako tunakupenda, hata hatujui mbona ulikuwa umeanza kujiingiza kwa kiki.
Kwa ujinga.
We were so disappointed by the way.
Okay, ilikuwa ni ile umetukanwa lazima ujitukanie. Umeinukiwa unataka ujibu. Umekimbizwa unataka ukimbizane. Umepigwa unataka upigane. Yani ujinga.
So wewe ni wale wa ukipigwa hii side.
Okay, ilikuwa hiyo. Sasa saa hizi siwezi hata mtu afanye nini. Lakini wasisikie hivyo, mtu asikie anaweza niingiza kidole kwa pua. Ai, mimi ni yule yule tu akosona. Nitasonaa mtu. So msisikie eti nimenyamaza kwa mitandao mtu aanze kunikejeli ama aanze panganga zake na fujo za hapa na pale. This time round nitambrush.
Eish, we, ebu ulitoa wapi design by the way? New look.
Hii haina mtu Ukambani, ni mimi tu.
Hata si Ukambani, sijaona.
Penda kuwa na vitu vyako peke yako. Hata Kenya hakuna mtu yuko kama mimi. Hata ukiangalia design zangu za nguo, ukiangalia kichwa, hakuna mtu ambaye yuko kama mimi.
But si tunaweza. Yes. Unakaa vizuri hadi nimeona watu wakikwambia pale TikTok, Facebook.
Thank you. Thank you.
Tutakukopi, uko na shida?
It's good to copy paste from a celeb. Wa copy paste. Wa copy. At least nione niko na watu wananiiga.
Okay, that comes to the end of our show.
Yeah.
Masekete, sisi we are wishing you all the best na tuna expect ngoma mob kutoka kwako.
Yes. Thank you.
Si tunakutakia kila mazuri. In everywhere mahali unatuhitaji utuite, we will be coming through.
The Katumbes.
Sawa? Eh?
Is it the Katumbes or the what?
Team Katumbi.
Oh, Team Katumbi, sawa sawa. Watu wetu subscribeini katika channel ya Katumbi. Inaitwa?
Katumbi 254.
Katumbi 254. Katumbi ni kwa Kikamba ni Katumbi, yani kwa Kiswahili ni kayai. Kama yai.
Yes.
Endeni msubscribe kwa channel ya Katumbi pale kwa YouTube. Let's tufike target. Tufike target ya kama watu 50,000 mwaka huu kabla hujaisha.
Hata mwaka. Kwanza tufike 1000. Tuko 500.
Uko wangapi?
Tuko 500.
Ah, acha tukupatie siku mbili ufikishe watu 1,000 kwa jina la Yesu.
Yeah. For real. Aki guys, I'll be so happy. Na mmesikia amesema before mwaka ishe 50,000. I just hope this is my first video na yeye.
Subscribers.
I just hope tukisonga tutafika hapo. So me guys, hiyo ndo nilikuwa nayo for today. I'm so happy. Make sure that you subscribe, share, comment, like and tell a friend to tell a friend. Nawapenda sana. Till we meet in the next video. For now, it's a bye.